Alivyoharibu maisha yake yale.
Alipanic kwa mujibu wa comment za mashabiki.
Sawa, wasema wanasema Alikiba hawezi kupani kwa mtu kama Jux.
Anamuonea wivu kwa maana kwamba sasa hivi ana maendeleo, anaenda international, ameenda anafanya vizuri Nigeria, anafanya vizuri mataifa tofauti, kwamba Alikiba like kwamba anaonekana ana wivu na Jux.
Sasa nikwambie, kama unasema Alikiba anamuonea hivi, basi na mimi naweza nikasema baadhi ya wasanii wanaonea wivu, maana nilikuwa na Harmonize tumepanda helicopter, tumepanda ndege ile private jet. Sasa je, mimi mwenyewe naweza nikapanda private jet? Mimi na wewe tunaweza? Subutu. Tuweke wapi?
Kwa nini ajibu hivyo?
Sasa ngoja nimalize, nakuja kwenye jibu lako basi, umeniuliza. Sasa Jux aliyoyafanya afanye mwenyewe tuone. Hayo unasema wanafanya nenda international, afanye mwenyewe tuone. Asitumie mwamvuli wa Mwambino. Kama anafika Tambulani.
Na kwa hiyo Mwambino mkubwa sio?
Mwambino ana ukubwa gani? Mwambino mjanja mjanja anatumia hela.
Sasa si una sasa umesema sasa tumie kivuli.
Mwambino ana ukubwa gani? Mwambino anatumia hela, anajua kuwekeza kwenye hela. Nini Mwambino anakifanya yule Abiudi akifanya? Nini anakifanya Mwambino Abiudi akifanya? Kuimba mtaani Abiudi aimbi? Nauliza aimbi Abiudi? Nini anakifanya Abiudi akifanya? Lazima muweke some respect kwa Alikiba.
Lakini Jux mkubwa sasa hivi.
Ana ukubwa upi? Wa kuoa? Upi ukubwa wake naonyesha upi? Wakati tunakuja tulikuwa tuna describe ukubwa upi?
Amefanya show
Ukubwa wa ndugu yangu wewe, yani we are going with njoo na wanasema vivid examples.
anafanya vizuri hata kwenye numbers sasa hivi.
Don't usinipe theory. Usinipe theory. Ukubwa kwenye nini?
Kwenye numbers.
Ukubwa wa kwenda kuimba, ukubwa wa kwenda kuimba kwenye show ya Dulla Makabila pale Mbagala za Kiemu. Utasema ni ukubwa? Ndugu yangu, lazima upanga viwango. Roja, mimi unaongea hapa ni mtangazaji, ni mwanasiasa, lakini pia ni mdau wa mkero, mziki huu unaujua. Value inapangwa kutokana na msanii anachokifanya. Msanii anachokifanya ndio tunaona value anakwenda kukifanya. Unaposema Jux mkubwa, tuweke numbers ambazo zimemfanya apige step kutoka moja sehemu nyingine kimziki, sio kimashughuli na ushirikiano. Ushirikiano ni sehemu pekee ambayo mtu inakubeba, ukiachwa mwenyewe umeanguka.
Sasa sana sasa hivi.
Ndio maana anakwenda kwenye show kama za Dulla Makabila, Mbagala za KM. Huwezi kumuona Mwambino pale, huwezi kumuona Alikiba, huwezi kumuona Harmonize pale, wala Mario. Sasa wewe nikuulize, je, Melody na Jux nani anajua kuimba?
Jux.
Wekeni, semeni kweli. Je, Melody na Jux nani anajua kuimba?
Jux.
Wewe sasa unataka kuleta ushindani wa kijinga.
Mwijaku, mbona unaonekana una kama umepanic kuhusu swala la Jux.
Nina furaha kwa sababu sija panic, mimi nina furaha kwa sababu leo nimeingiza maokoto kutoka Imperial Ceramic.
Kwani
Furaha ya kuingiza hela sio jambo dogo. Maana yake hapa nina asante sana meneja wangu.
Umemalizana na comedian na wewe sio?
Nani?
Wewe.
Wewe hujamsikia ukasemaje?
Umemalizana nao vizuri.
Hapana, bado kuna wana akili na wengine hawana akili. Sio kama manyumbu hawapo.
Sawa, shukrani. Shukrani sana.
Asanteni sana.
sasa huyu ni mbunge jamani, vitu vingine msiongee.
Naomba tupite niwaonyeshe. Na naibu waziri mtarajiwa.
Stan.
Njoo niwaonyeshe kidogo vitu kwa hapa ndani. Wewe.
Kijamii tumeona influencers wenzenu na mwingine comedian, tunaona Koi na wengine juzi kati wamefanya press conference, wamezungumza mambo mengi sana. Nazungumza na Stan kwa sababu yeye ni katibu wa bwana diwani mtarajiwa, lakini pia katibu wa vijana, mbunge mtarajiwa.
Mbunge
Okay. Unachukuaje teki kama ile kuona kwamba comedian sasa hivi wameingia kwenye politics, sawa, lakini sasa kuna namna ambavyo sasa namna ya kujibizana kihoja na hawa viongozi mbalimbali ambao kimsingi wana heshima kubwa sana kwenye taifa kama mtu kama Zitto Kabwe. Wewe umeonaje ukiwa kama diwani mtarajiwa, lakini pia Mwijaku pia nitapenda kupata maoni zako.
Ngoja anze kujibu kwanza Stani. Hoja ya Zitto Kabwe.
Kiukweli kwenye hoja ile ya Zitto Kabwe, mimi niseme namuunga hoja ya Zitto Kabwe. Kwa nini namuunga? Ujue sio komediani wote wana akili. Wachache ndio tumekuwa tuna akili kama sisi ambao tunajitambua. Kwa sababu kiuhalisia huwezi kuulizwa eti mihimili mitatu ya nchi huijui. Yaani huwezi kuulizwa mihimili mitatu, wewe unaenda kufanya nini sasa bungeni?
Ngoja, ngoja, ngoja. Wewe si comedian, unaijua mihimili mitatu ya nchi?
Naijua bunge, mahakama na serikali.
Itaje. Makofi kwake. Kumbe sio nyumbu wewe.
Sio, umeelewa? Huko nitoe. Kwa hiyo wako watu ambao tunajielewa kama sisi na tumeenda kuchukua fomu tukiwa na mantiki ya kubadilisha mtazamo wa watu wengine, kwa sababu kuna watu wanaamini kabisa labda comedian wote hawana akili, comedian wote labda ni nyumbu, lakini wapo manyumbu, si umeelewa? Wapo ambao hawajielewi, wachache tupo ambao tumeamua kusimama na kuonyesha namna gani comedian tunajielewa na tuko tumenyooka. Nimejibu swali lako vizuri? Sawa.
Mimi kwa upande wangu unajua kitu kimoja. Unajua hoja, ndugu mwandishi, inajibiwa kwa hoja. Hoja inajibiwa kwa hoja.
Yeye Zitto ametuchallenge baada ya kuona sisi tumechukua fomu sana za kugombea ubunge, lakini baada ya kuchukua fomu za kugombea ubunge ameona tukitumia vyombo vya habari tukiongewa, tukiojiwa. Kwa hiyo ametafsiri kutokana na mahojiano sisi tunaoulizwa na waandishi wa habari. Na hiki ni kilio cha wana CCM wengi. Ndio maana tunapambana, mwana CCM yoyote ambaye uwe umechukua fomu hujachukua fomu, jitahidi kuna baadhi ya vitu uvifahamu. Kama uwezi usiendelee, usiende kwenye mic ukazungumza. Kwa sababu Zitto ana haki kutuambia kuwa baadhi ya watangazaji, baadhi ya waigizaji, baadhi ya comedians, baadhi ya wachekeshaji wanaudogosha muhimili wa bunge. Unaweza ukasema ni kweli, kwa sababu huwezi kuona mtu upo kwenye mic, umevaa nguo ya chama, umeshika mic, unaulizwa kuhusu ilikuwa ni sera nini? Mswada, kuhusu mswada. Unashindwa kudescribe mswada ni nini? Sasa jiulize, mswada ukileta bungeni wewe utautambuaje? Huu kama huu ni mswada au sio mswada? Kwa sababu bungeni ndio sehemu miswada inayopeleka labda mswada wa sheria, mswada wa nini, ili kuweza kuchambuliwa pale na kupigiwa kura uweze kupita au kutokupita. Sasa kama wewe unaenda kuchukua fomu, mswada haujui ni nini. Kuna muda mwingine, kuna maswali mengine mtu ukiulizwa unatakiwa umwambie bwana no comment, sina jibu, au mwambie wewe unaniuliza sitaki uniulize hilo swali kama hujui. Na ndio sisi wana CCM wa ndani tunashauriwa hivyo. Swali huwezi kulijibu usilijibu. Juzi namuona kakaangu Shigongo naye ameenda kusimama jimboni kwake, anasema niliwaahidi fulana nimeleta sijaleta. Zile ni ajenda ambazo zinaua chama chetu, ambao mimi siko tayari kuona unasimama juu unasema niliahidi fulana, miaka mitano unaahidi fulana, unaambia nimeleta sijaleta. Hatupaswi kuchukua vitu vidogo vidogo tukapeleka mbele tukachafuliwa wote. Kwa hiyo mimi nimwambie Zitto, tushindane kwa hoja. Zitto, tushindane kwa hoja. Kama hata tushindane kwa hoja kwenye mtandao, tushindane kwa hoja kwenye mtandao. Kama hata tushindane kwa hoja kwa vikao, tufanye vikao, lakini lazima tumjibu Zitto kwa hoja. Tusimjibu Zitto kwa kusema mimi napendwa. Hapana. Clip inaenda inatembea worldwide. Yaani unawezekana mimi nikapendwa Mburahati, lakini ile clip niliongea inaishia Mburahati. Maana ile clip watanigeneralize, watageneralize chama changu chote, familia yangu, watu ninaoishi nao watawageneralize. Lakini kama nimeamua kujibu kitu kwa hoja, basi nimjibu kwa hoja. Yeye kaleta hoja pale, alipaswa mtu useme okay, nimeona chama fulani kinani attack, kinasema hivi hivi. Pale sasa una describe okay, mswada manake ni hii, mihimili ya bunge ni hii. Unajibu hapo tayari, unaambia leta hoja nyingine. Lakini huwezi kusema hoja mimi napendwa. No. Mimi siwezi kumbeza na mheshimu Zitto, lakini simkubali. Simkubali kwenye utendaji wake. Mimi na Zitto ukiniweka mimi mtendaji kuliko Zitto. Zitto ni mdomoni, anaongea sana mdomoni, na ndio maana anajua kutu challenge mdomoni. Lakini kiutendaji mimi Zitto anitoi. Mimi ni mtendaji mkubwa, ni mtendaji mzuri, najiamini kwenye utendaji. Lakini Zitto atanijibu kwenye, atanizidi labda kwenye weledi wa ku describe, wa ku raise issue. Unajua kuna ku raise issue na ku describe issue. Zitto anajua ku raise issue na ku describe issue. Mfano kama kwenye escrow, ali raise issue aka describe. Lakini kwenye utendaji mimi ukiniweka na Zitto namtoa no count. Kwa hiyo kama mimi ananitoa no count kwenye ku raise issue, natakiwa nijifunze kule kwenye issue naenda ku raise vipi. Unafika bungeni, okay, uta raise vipi issue? Mswada umeleta pale, unatengenezaje challenge ya ule mswada? Kwa hiyo lazima tujue kujibu hoja kwa hoja. Kwa hiyo mimi niwaambie wanasiasa wenzangu, watu ambao tumeingia kwenye ubunge, tusiache kujibu kwa hoja. Tukiona swali hatuliwezi tunyamaze kimya. Kwa sababu unapojibu tena umevaa sare ya chama, tunaonekana wote manyumbu, wakati wengine wasomi. Kwa hiyo
Lakini ukweli kwamba manyumbu wapo ndani yake.
ni wamo, lipo kama aliko.
Kwa sababu lisemwalo linakuja.
Kwa hiyo mimi niendelee kunadi bidhaa zangu. Uliniuliza swali lako nimekujibu vizuri, lakini niendelee kunadi bidhaa zangu kutoka Imperial Ceramic nikiwa kama balozi hai wa ujenzi. Huu ni wakati wangu.
Sawa. We good.
Umemaliza?
Maswali mengine?
We are good, eh?